Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification.
Waziri wa mambo ya nchi za nje anayetoka katika taifa la Urusi kwa jina Sergei Lavrov yuko katika bara la Afrika akifanya utafiti kadha wa kadha, hasa kwa kuzitembelea nchi mbalimbali za mataifa ya Afrika, akifanya mazungumzo ya kubaini changamoto ambazo zinakumba mataifa hayo, ikiwa ni mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba Urusi inashiriki vyema na vizuri kutatua changamoto ambazo zinaikabili hasa Afrika katika nyanja za kiuchumi, lakini pia na kisiasa. Lakini katika mji wa Addis Ababa nchini Ethiopia alisikika akitoa maneno ambayo yalionekana kwamba yanatumwa kuelekea hasa katika taifa la Marekani ambalo limekuwa likitumia wadhifa mwingi sana hasa kupitia kwa Rais Joe Biden ambaye alikuwa akitoa malalamiko makubwa sana akisema kwamba Urusi ni chanzo cha njaa kutokana na kile ambacho iliweza kukifanya hasa katika nchi ya Ukraine kwa uvamizi ambao uliweza kufanyika mnamo mwezi Februari na kusababisha usitishwaji wa uzalishwaji wa nafaka ambazo zingeweza kutumika kama chakula katika mataifa mbalimbali, lakini pia mataifa mengine yakigubikwa hasa na kutoweza kuwa na maelewano na mataifa mengine ambayo yanaiunga nchi ya Ukraine, lakini pia na mataifa mengine ambayo yanaiunga nchi ya Urusi, na mataifa mengine hasa ambayo yanaonekana kwamba sasa hayana upande wote ule, yakipata changamoto ya kuweza kukosa njia ya kuweza kufanya mabadilishano ya bidhaa za nafaka ili ziweze kuwa sehemu ya kukidhi mahitaji yao. Na mwisho wa siku sasa Lavrov anatumia nafasi hiyo na kusema kwamba yote hayo ambayo yaliweza kuzungumzwa na Marekani si chanzo, isipokuwa COVID-19 ndiyo chanzo cha biashara kuweza kusitishwa kufanyika katika mataifa mbalimbali na kupelekea sasa balaa la njaa ambalo linaendelea mpaka sasa hivi. Lakini mwisho wa siku pia Lavrov aliweza kuionya Marekani na kusema kwamba isijifanye kuwa dola itazidi kuonekana kwamba ndiyo pesa pekee yenye nguvu katika mataifa mbalimbali ulimwenguni, kwa kile ambacho aliweza kukizungumza hasa kwa mataifa ya Afrika na kuweza kusema kwamba wawe na mwono mwingine ambao ni mzuri wa kuhakikisha kwamba wanajipambania wenyewe kiuchumi na wawe na mwitikio mzuri wa kuanzisha sarafu zao zitakazoweza kutumika katika chumi zao ambazo zitaweza kuipinga Marekani na dola yake, na hivyo mwisho wa siku kutengeneza uchumi ambao ni imara katika kile ambacho wao wanakiamini. DW ni chanzo cha habari hii hapa. Mimi naitwa Laba Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine kweli.